Leo ni siku nzuri sana kwa wanasimba, ni siku ya furaha kwa wanasimba, ni siku ambayo wanasimba wanakwenda kupata taarifa ambazo wanapenda kuzisikia, ni siku ambayo wanasimba wanakwenda kumjua mchezaji wao mpya. Lakini kwanza kabisa nipende kuwajuza wanasimba, nipende kuwaambia wanasimba taarifa njema kupitia Wasafi FM ndani ya Sports Arena ya kwamba tumefanikiwa kumwongezea mkataba mpya mlinda mlango bora kuwahi kutokea Tanzania, Tanzania One, mlinda mlango bora kwa miaka 5 mfululizo, the one and only, fahari ya Tanzania, kijana wetu Aishi Salum Manula. Manula amesaini kandarasi ya miaka 3 ambayo itamweka klabuni mpaka mwaka 2025. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kabisa ya kuwaambia wanasimba wenzetu kwamba tumefanikiwa kumbakisha kijana wetu. Vita ilikuwa ni kubwa sana, mazungumzo yalikuwa marefu sana. Aishi Manula alikuwa anahitajiwa na vilabu vingi hapa ndani Tanzania, wengi walikuwa wanamkodolea macho kodo, na vile vile vilabu vya nje ya Tanzania vilikuwa vinamhitaji kweli kweli. Simba kwa kufahamu thamani yake, kwa kufahamu ubora wake, lakini vile vile kwenye kusimamia project ambayo tunaipigania Simba, tukasema haiwezekani aondoke, tukamwongezea mkataba baada ya mazungumzo marefu na kukidhi mahitaji ya kile ambacho alikihitaji. Hatimaye amesaini mkataba mpya na sasa bado yupo sana kwa miaka mingine 3. Maana yake ni kwamba Simba tutaendelea kula mema ya Aishi Manula kwa miaka mingine 3. Muhimu ni kumwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba aendelee kuwa na ubora huu huu na aongezeke zaidi mpaka malengo ya Simba yatakapofikiwa na yeye binafsi atimize malengo yake. Lakini taarifa nyingine hii ni wajuzi wana Simba ya kwamba itawajia majira ya saa 7 kamili mchana kama ilivyo kawaida yetu. Ni nani, ni nini? Basi kila mwana Simba awe standby muda huo kupitia Simba app, mambo yote yatakuwa hadharani. Na niseme tu kwamba ama nirudie tena ya kwamba leo ni siku ya wanasimba kufurahi. Kwanza tunaamini wamepokea kwa furaha na taarifa Aishi Manula kubaki, lakini vile vile wajiandae kufurahi zaidi majira ya saa 7 mchana ambapo tutawaambia nini kimejiri, nani ameingia. Kila mwanasimba naamini atafurahi. Yote kwa yote, maandalizi na maendeleo ya timu yetu hapa nchini Misri yanazidi kuimarika, yanazidi kunoga. Kocha Zoran Maki ameendelea kutengeneza timu iliyokuwa bora na timu iliyokuwa imara, na niwaambie tu wanasimba ya kwamba msimu huu tumuombe dua Mwenyezi Mungu, lakini mambo yamependeza kwa upande wetu. Tumeanza maandalizi mapema na kila kitu kinakwenda vizuri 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 kweli kweli.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kuna muda natamani hata wanasimba wakae uwanjani waangalie mazoezi ya timu yetu, yanatia raha kuangalia namna ambavyo watu wananyumbulika, mafundi wanafanya kazi yao.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Niseme tu jamani, msimu huu niwahakikishie tu, msimu huu maji yataloa, sabuni itachafuka.
Haya bwana, tunasubiri maji kuloa, sabuni ichafuke, maki hapo inakuwa ni.
Maji yataloa.